Hello, karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tunazungumza michezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko hapa kuzungumza michezo, ni kutokea mkoa wa Manyara Babati. Na jana kulikuwa kuna tukio kubwa katika mkoa huu na ilikuwa ni mechi Fountain Gate akimkaribisha Simba Sports Club ambapo mechi iliisha sare 1-1. Niko hapa na kocha Robert Matano. Wanaweza kumuita Simba, kuzungumza naye mara tu baada ya ule mchezo. Pengine kwake alijisikiaje, ulikuwa una umuhimu alama moja kiasi gani? Robert Matano, heshima kwako.
Asante sana.
Kwanza hongera kabisa kwa mchezo wa jana.
Ya, asante.
Tuambie kocha, jana kwanza, siku yako ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana. Matokeo yalikuwa mazuri. Tulifurahi.
Pengine matokeo ya jana kupata alama moja kwa timu kubwa kama Simba, kwako wewe imeleta faida gani na pia imeleta morali gani kwa timu?
Ni muhimu, muhimu, kila point ni muhimu. Timu yoyote wakipata point utashukuru. Sana sana kwa timu kama Simba ni kazi kubwa vijana walifanya, na pia plani zile tuliweka, mkakati na maagizo walifuatilia kwa kina kabisa na yalifanikiwa. Sababu Simba ni timu ambayo inajielewa na wachezaji wa taaluma ya juu, waliko organize wenyewe wa mashindano kwa mashindano makubwa makubwa ya Afrika, na wachezaji wazuri. So ulikuwa ni mpango mkubwa sana ili kuwazuia sana Simba. Ya, na nashukuru hiyo.
Huwa tunafahamu huwa ni mpango mgumu sana pindi unapoikuta timu haifanyi vizuri, na wewe ni kocha mpya, bila shaka ni mchezo wako wa kwanza. Pengine ilikuia ugumu kiasi gani pindi unapokutana na timu kama hii, lakini mchezo wa kwanza haujaanza vibaya sana?
Kwa kweli ni wangumu, lakini kwangu si ngumu sababu nimezoea. Hiyo ndio kazi yangu. Na miaka zote nimekochi mpira, nimefundisha. Sijawahi kwenda kwa timu ambayo iko juu. Naenda kwa timu zote ziko chini.
Okay.
So lazima uanzie mahali ujue utaanza vipi. Kwangu si ajabu sana sababu ni kazi nimezoea.
Pengine umesema kuizuia timu kama Simba ilikuwa ni mpango, mikakati ya muda mrefu, pengine mlikuwa mnahitaji alama moja, pengine hata zaidi ya alama moja ukiwa nyumbani.
Yeah.
Ulipokuwa ukitazama Simba, unavyoijua Simba, pengine ulikuwa unadhani mchezo utakuwa ni rahisi au ni mgumu kiasi gani?
Sawa tu mgumu kawaida. Kuna mchezo mzuri rahisi yoyote. Sana sana kwa ugumu wa Simba wenyewe wanajiweza, lakini tena ugumu zaidi ni referee.
Mchezo wa jana ulikuwa kocha una pressure kubwa sana. Tunaona ulipelekea mpaka golikipa kupata kadi nyekundu. Pengine kwako wewe mara tu baada ya kadi nyekundu, game plan B yako ilikuwa ni nini pale kwa haraka haraka?
Sababu sasa kulikuwa kuna njia. Ule ambao ana moyo akajitolea kama mchezaji. Sasa ilikuwa hiyo hakuna vile kocha anaweza fanya.
Ndio.
Hapo uwezo wa kocha unakuwa mdogo sana.
Na sababu zilikuwa zishaisha.
Ilishaisha, golikipa naye anafanya vitu zingine za utoto. Tuseme kwa kizungu ana overdo vitu. Yeah, because sasa wewe umepewa yellow card, bado unafanya na waste time, na referee kuanzia mwanzo amekuwa ni hatutaki kabisa. So ila alikuwa anataka hiyo ni kupunguza makali yetu, na alifanya kwa vile anavyoweza. Yeah.
Pengine haikukutoa mchezoni mara tu baada ya golikipa kuanza kufanya zile mistake. Kosa la kwanza akapigwa kadi ya njano.
Ambapo referee alikuwa na mpango wake.
Pengine ilikuwa ni kumpa ushauri.
Alianza na goalkeeper kuanzia mwanzo. Sababu hata goalkeeper wa Simba kuna wakati alianguka chini ama anakiwa kwa pressure pia anapunguza pressure. Lakini hakushughulikiwa, wetu alishughulikiwa. Lakini wetu alifanya zaidi, ambapo sipendelei mimi kama kocha. Napenda mpira iflow, napenda fair play. Napenda kila mtu afanye tu kazi yake kimakini na isiwe inaleta mambo mingi. So sikufurahi sana mimi. Upande wa goalkeeper wangu. Kucheza alicheza na akacheza vizuri sana. Lakini kuna vitu alifanya ambao sikufurahia. Moja yake ni hiyo. Na wakati ilikuwa ni wakati mgumu, wakati mchezo unaenda kuisha, wakati vijana wamejitolea kwa hali na mali, alafu unapunguzia makali, sio vizuri.
Tukitazamia kabla ya mchezo siku moja nyuma nilikuwa kwenye press.
Yeah. Watu walinukuu ile kauli ambayo ulizungumza pale tofauti kidogo, kusema wewe ulisema unaitwa Simba, ulipewa hilo jina la Simba, lakini pia unaipenda Simba tangu muda mrefu. Pengine ilikuwa ni mpango wa kuwatoa watu mchezoni au ni uhalisia?
Simba, mimi ni mfuasi wa Simba kwa kweli. Lakini kwa mchezo hakuna ufuasi. Mchezo ni kazi.
Okay.
So mimi niko kazi. Simba wamekuja kazi, sasa tumekutana. So ndio tunasema Simba, Simba na Simba tumekutana.
Yeah.
Sababu mimi naitwa Lion, the Lion.
The Lion.
So najiita Simba. Lakini sasa Simba mnyama tunakutana na Simba binadamu.
Kwa hiyo sio kuitwa Simba tu, na wewe pia ni mpenzi wa Simba Sports.
Ndio, lakini sasa mimi mwenyewe naitwa Lion kulingana na nickname ile nimepewa Kenya.
Okay. Na hili jina lilikujia vipi The Lion?
Ilikuja mimi kwa maisha yangu ama kwa walimu wangu siogopi timu yote, na mimi ni mtu, Lion ni mnyama ambaye yuko very daring, anaenda kuinda mahali popote na anapata ile anayotaka.
Yeah. Kweli.
So mimi huenda kwa ile kitu nataka na naipata. So I have strong heart like a lion. So I fight to get what I want. Na mimi ni mtu wa believe na mtu wa kufight. Mimi ni mshindani. So watu wakasema huyu ni kama Simba sababu akienda anaenda.
Mechi itakuwa rahisi.
Kama ameenda kuinda atapata. Na Simba iko hivyo. Simba hata mkiwa wanyama wangapi, yeye ataenda kwa mmoja tu.
Ndio. Coach, uliona lakini walivyokuataki baada ya ile kauli mtandaoni?
Ile ni kawaida tu, ndio tumezoea. Sasa utaniatakaje? Kwa nini uniattack? Kila mtu ana maoni yake.
Ni kweli.
Mtu ana maoni yake, kama ni mfuasi wa Yanga ni mfuasi wa Yanga, wa Simba ni wa Simba, wa Azam ni wa Azam, Fountain Gate Fountain Gate.
Yeah.
So mimi naongea yangu. So ule ananiakasi vi shauri yake. Sina shida na yeye. Yeye ndiye ana shida na mimi sababu kwa nini? Wewe utakasi mtu ambao ameongea mawazo yake.
Ndio.
Hiyo ni yangu. Yeah, singekuja nimuulize wewe niongee vipi ndio aniambie kitu za kusema.
Ndio.
Naongea sababu ni mimi. Unaona? Na kitu kwanza watu wakae kijua kama mimi coach kama mimi sijui mambo ya compromise.
Okay.
I don't know.
Well,
Kazi ni kazi.
yes.
Kwa miaka zangu hizo kombe zote nimeshinda, ni bidii yangu na ujasiri wangu kiakili. So mtu hawezi kuja kuniambia sababu mimi ni mfuasi wa Simba, nitaachia Simba. Hiyo ni kitu sijawahi kufanya na haiko kwa akili yangu.
Nimefuatilia coach, unikumbushe uliponiambia makombe ambayo umeyapata. Bila shaka ni kocha ambao unaongozwa kwa makombe Kenya.
Aha.
Pengine hiyo CV ambayo uko nayo umekuja nayo Fountain Gate. Pengine tutegemee nini kwa msimu huu Fountain Gate?
Msimu utafanya timu iwe timamu tu. Hii ni kujenga, ni kama foundation. Sasa hiyo huwezi ongea mengi kuhusu mambo vile itakuwa, lakini nia yangu niweke timu ambayo itaweza kusimama mwaka ujao, wajipange vizuri. So sasa hii ni kama daktari tu, napeana dawa kutibu kupooza makali, lakini pole pole.
Umeweza kupooza kwa Simba.
Sasa hii ni kufanya timu iwe stable, iwe timu ambayo ile rudisha confidence kidogo, sababu sio timu kubwa pia vile kwa ligi. Timu inakuja kama sisi tunaweza itwa underdogs. Sababu hatuna uzoefu mwingi na pia tunachajua majina sana, so tuko katikati. Kitu tunataka ni kwamba timu iwe bora kidogo, tuiboreshe hiyo timu inaweza sasa kuanza kucheza, kufikiria kitu ingine makubwa baadaye.
Pengine kuna ujumbe wowote kwa gemu ambazo zinafuata? Tunaona sasa hivi safari mnaelekea kule Mbeya kumkabili Ken Gold ambaye pia naye kwenye msimamo wa NBC Premier League hayuko vizuri sana, lakini pia hata gemu ya mwisho amecheza dhidi ya Young Africans pale Dar es Salaam kafungwa magoli mengi. Mashabiki wategemee nini pengine?
Sasa unajua kwa mpira haiendi hivyo, mpira haina hesabu kama hiyo kabisa. Si unachukua mchezo kama mchezo moja moja. Kwenda sare na Simba haimaanishi utashinda kila mchezo, lakini si lazima tujipange. Hii mambo ya Simba kwetu sasa ni mambo imepita, haiko kwa akili zetu tena. Ken Gold ni timu kama nyingine, kama Simba, kama sisi, timu ya kuheshimiwa, sababu kila timu ina heshima zake. So sisi tunaenda kule kucheza na wao kiheshima. So sisi kila timu inataka kushinda, sio?
Yeah, ukienda kucheza kwa uwanja wanataka kushinda, sisi pia tunataka kushinda. Hatuwezi sema kwamba ni timu rahisi. Hakuna timu rahisi, hakuna timu ndogo na kubwa. Mshakutana uwanjani nyote mnatoshana. Yeah.
Pengine tumalize na hii. Kuna salamu yoyote ya soket? Kuna salamu yoyote kwa labda timu kubwa ambazo zitakuja tena katika uwanja huu kama Young Africans? Tunaona bado hajafika hapa.
Hakuna shida, hatuwezi ongea kwa kitu haiko karibu. Mimi ongea na kile kitu naona karibu ndio naongelea. So ile ikija wakati ikifika tutaongea, lakini kwa sasa tunaongea kwa ile kitu tunataka kufanya kwa sasa, ndio muhimu.
Kochi, umejitambulisha rasmi kwamba ni shabiki wa Simba, bado una mchezo mbele yako na Young African hapa. Hiyo hauoni kama itawatia hasira wale, kwa sababu mahasimu hao wawili Simba na Yanga, na wewe umejiweka kwamba wewe ni Simba eh?
Hiyo sasa mimi yangu ambatani na hiyo.
Eh.
Wale ndio maadui, mimi si adui ya mtu. Mimi niko hapa kwa kazi yangu,
Kwa Yanga mtani wako.
kwa kazi yangu na timu yangu Fountain Gate. Hii ingine hii inakuja baadaye, lakini kwa fikra zangu sifikirii Yanga, sifikirii Simba, sifikirii timu yote. Timu yangu kwanza.
Timu ya Fountain Gate.
Wakija tukutana nao tutacheza nao, lazima tutacheza na wao. Wakati huo tutaongea ya hapo sasa hizo.
Zungumza na mashabiki tumalize.
Hawakuje tu waendelee kusupport, kupeana timu nguvu, sababu sasa hii ndio timu ya kipekee kwa hapa, na jana uliona walikuja kwa wingi pia na walifurahia. So wataendelea kuja kutusupport, wakitupa nguvu pia sisi tutawafurahisha.
Okay, shukrani sana, kila la heri. Kutakia mchezo mwema unaoenda kucheza na Ken Gold kule mkoani Mbeya.
Asante sana.
Naam, naamini Cosmo Constantino CEO, nilikuwa na kocha hapa Robert Matano. Tumezungumza kiundani zaidi kuhusiana na game ya jana, kubwa zaidi ilikuwa ni hiyo. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike, lakini pia dondosha comment hapo nini haswa unatazamia ndani ya Fountain Gate, lakini pia kocha Robertinho ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa. Karibu.